والأمر الجلل. واهدنا يا رب للتوب ولا تنتقم منا إذا ساء العمل، واحمنا من كل سوء واكفنا شر ما تقضي وجنبنا الزلل، وأعدنا عاجلا في صحة أنت مولانا الذي عز وجل.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
أيها الناس جميعا رددوا قدر الله وما شاء فعل، قدر الله وما شاء فعل.
Ndugu zangu watazamaji wa Mafatihul Jinan TV, kwa mara nyingine tena tunakutana ndani ya Mafatihul Jinan Studio nikikuletea kipindi maalum cha nasaha, kipindi ambacho ndani yake mna mambo mazuri ambayo ukishikamana nayo yatakusaidia duniani na kesho akhira. Endelea kuwa nasi katika kusubscribe channel yetu ya Mafatihul Jinan TV. Bila ya shaka tupo nawe na tunakaribia hadi kwenye runinga yako insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Leo nimekuja na nasaha kwa ajili ya Allahu jalla jalalu. Naomba uipokee na uifanyie kazi ndugu yangu mtazamaji. Tumeletwa katika dunia hii, lengo kubwa ni kumwabudu Allah. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hakupata kuwaumba majini na watu Allah, lengo kubwa ni kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu mtukufu. Wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din, hatukuamrishwa jambo lingine lolote isipokuwa kumwabudu Allah kwa kumtakasia dini yake. Mwanadamu wa Kiislamu usighurike na dunia hii, kwa sababu min nutfatin khalaqahu faqaddara, Allah kakuumba wewe kutokana na tone la manii kisha akakukadiria Allahu subhanahu wa ta'ala. Yani wewe mwanadamu umetokana na tone la manii, thumma sabila yasara, kisha Allah akaisahilisha njia, njia ambayo min baini sulbi wa taraib, mwanadamu umetoka katika tundu ya mkojo mara mbili, umeingilia katika tundu ya mkojo wa baba yako na umetokea katika tundu ya mkojo wa mama yako. Kwa hiyo usijitakabar, usiwe na kibri, usijione wewe ni jabari katika dunia hii mpaka ukamsahau Mola wako na ukazama na kubobea sana katika maasi. Jitahidi sana kujibidisha katika amali za khairat, ili ukifa Mwenyezi Mungu akupandishe daraja. Angalia, maswahaba ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu aliwaridhia. Maswahaba pamoja na kwamba Allah akawaridhia kwamba ni watu wa peponi, hawakuacha kujibidisha katika kufanya kheri, hawakuacha kuwasaidia mayatima, hawakuacha kutoa sadaka, hawakuacha kumwabudu Allah. Walisimama usiku kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumwabudu. Lakini wewe umeshinda ukikoroma usiku mzima kitandani, hujui kwamba thumma amatahu fa akbara, hujui kwamba mwanadamu utakufa na utawekwa kaburini. Thumma idha shaa anshara, kisha atakapopenda Allah atakufufua. Utafakari kuhusu hili mwanadamu wa Kiislamu. Unakaa ni wa kulala usiku mzima, unashindwa kuamka kumwabudu Allah, unashindwa kutoa sadaka, unashindwa kuzungumza maneno mazuri, unashindwa kufanya misaada kwa watu wasiojiweza, unashindwa kusimama katika kuipigania dini ya Allah, unashindwa kuitangaza dini ya Allah, unashindwa kutafuta ilmu ya Kiislamu usome Qur'an, unashindwa. Angalia kiasi maswahaba walivyokuwa wakijitahidi katika amali za khairat. Unajua sala hii, sala tunazoiswali sasa hivi, hii sala ilikuwa imeshafundishwa na malaika, kamwelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba utaswali hivi, utaswali hivi, na Mtume alikuwa anaswali swala hii, hakuenda vitofauti na mafunzo aliyopewa na Jibril. Ndio maana unaambiwa katika historia kwamba Mtume alikuwa akiswali Allahu Akbar, Allahu Akbar. Siku moja Saidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu alikuja msikitini hali ya kuwa amechelewa, akamkuta Mtume amekwisha sema Allahu Akbar. Mtume aliposema Allahu Akbar, kwa maana kwamba anaelekea katika rukuu. Saidina Abubakar Siddiq alipoona kwamba huyu hapa anakwenda katika rukuu, ina maana mimi sasa nifanye kitu kitakachomfanya huyu anisubiri. Saidina Abubakar akasema alhamdulillah, yani akamtukuza Allah. Hakuambiwa na Mtume kwamba ukija ukitukuta si tunaswali, wewe ukituona tunaswali useme alhamdulillah. Lakini kwa ijtihada ya nafsi yake Saidina Abubakar Siddiq aliona kwamba hii kalima itamfanya Mtume anisubiri katika sala, na Mtume aliposikia alhamdulillah Akajua kuwa hii ni sauti ya Abubakar. Mtume akasubiri. Baada ya kuwa Abubakar ameshaingia katika safa, Mtume akasema samiyallahu liman hamida, kwamba Allah anamsikia anayemsifu, ambaye ni Saidina Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Pamoja na hivyo, katika safa kulikuweko na sahaba mwingine ambaye yeye baada ya Mtume kusema samiyallahu liman hamida, yeye akasema rabbana walakal hamdu hamdan kathira tayyiban kama tuhibu rabbuna wa tarda. Akasema kwamba rabbana walakal hamdu, Mola wetu wewe ndiye mwenye kuwa na sifa, hamdan kathira, sifa nzuri tena kubwa, kama tuhibu rabbuna wa tarda, ambazo wewe unazozipenda na kuziridhia Allahu subhanahu wa ta'ala. Alipomaliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuswali, akawauliza Waislamu, nani ambaye aliyetamka maneno haya katika swala? Maneno gani? Rabbana walakal hamdu hamdan kathira tayyiban kama tuhibu rabbuna wa tarda. Sahaba moja akasimama akasema, ana ya Rasulullah, mimi ndo nimetamka hayo maneno, ni kweli nimekosea? Mtume akasema, hapana, hujakosea. Ulipotamka hayo maneno, mimi Mtume nimeona malaika zaidi ya 30 wakigombania kuandika hayo maneno uliyoyatamka wewe, na nimeona malaika wamegombania kuandika, hawajui, yani wanagombania kuandika, hawajui waweke kiwango gani cha thawabu. Mtume anasema malaika walikwenda kwa Allah. Baada ya kwenda kwa Allah wakamwambia Allah, wanadamu wanazungumza maneno ambayo hujatuambia sisi malaika tuwafundishe. Kuna mwanadamu mmoja amezungumza haya maneno, rabbana walakal hamdu hamdan kathira tayyiban kama tuhibbu rabbuna wa tarda. Sisi tumeona haya maneno ni mazito, hatujui tuandike thawabu kiasi gani, kwa sababu umeshatuelekeza thawabu za kuandika katika ibada. Allah akawaambia malaika, nyinyi andikeni kadri alivyoyatamka, vivyo hivyo yaandikeni. Nyinyi hamjui ukubwa na thawabu wa maneno hayo, lakini mimi peke yangu Allah ndiyo nafahamu na nini nitakachomlipa huyo mja siku ya Kiyama. Angalia ijtihada ya wanadamu. Hawa ndio masahaba, hawa ndio waliokuwa wameridhiwa, hawa ndio walioridhiwa pepo, hawa ndio waliorithiwa pepo. Kwa nini wewe mwanadamu wa Kiislamu una miaka 30, una miaka 40, una miaka 50, una miaka 20, una miaka 17, 16, kwa nini hujibidishi katika kutafuta kheri? Kwa nini hujihimizi nafsi yako kujitahidi katika kuitafuta kheri ya Allah, ili siku ukifa Allahu subhanahu wa ta'ala akakupandishe daraja? Ndugu yangu Muislamu, tumeletwa katika dunia, lengo ni kumwabudu Allah. Tuache ujanja na ukorofi. La yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu aakhirishi nafsi pindi ajali inapokuja. Natumai nasaha itakuwa imefika kwa ajili ya Allah, ipokee uifanyie kazi insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mafatihul Jinan TV, nuru ya Uislamu.